Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, anamzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, amefunguka na kuweka wazi kwamba ana imani kubwa kwamba ataibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na Kalonzo Musyoka, ameweka wazi kwamba endapo ataweza kuungwa mkono na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, basi ana imani kwamba ataweza kuibuka mshindi na atakuwa rais wa sita wa taifa la Kenya ifikiapo mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba mtu ambaye anaweza mpatia mtihani mgumu Rais William Ruto ni Kalonzo Musyoka pekee. Hata hivyo, upande wa Rais William Ruto alikuwa anasema kwamba endapo ataweza kupewa Kalonzo, basi huo ni mteremko, atakuwa nafasi nzuri ya kuweza kumshinda Kalonzo Musyoka. Lakini ukilinganisha masuala ya siasa hapa nchini Kenya na pia ukiangalia hali ya uchumi ilivyo kwa sasa, ni kwamba Wakenya wengi wameonekana kutomuunga mkono Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka anaweza mshinda Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ama unafikiria tu hizi ni porojo tu ambazo zinaenezwa na wanasiasa?